Kompyuta na kumpigia simu mume wangu, na yeye ndo akaja sasa na watu wa Amnesty na wote. Kitu ambacho naweza kusema walikuwa na interest kubwa sana na simu yangu. Hicho kuanzia walivyonichukua mpaka walivyoniachia, inaonekana kwamba baada ya utekaji ule kama ni kufeli au kuona kwamba hawawezi kutimiza yale ambao wanataka, ni kama vile wakaamua kwamba basi waondoke na simu zangu. Bahati nzuri kwa sababu nilikuwa sijawapa ile password, niliweza kuingia na kutoa devices zote ili kuhakikisha kwamba hawana access na social media yangu. Lakini pili, pia nimegundua katika ile harakati wakati tunaenda walikuwa wanakimbiza gari sana. Mimi niliwaambia, kuna kipindi niliwaambia nyie mnataka kunivusha, lakini nilikuwa naongea nao Kiingereza, lakini sasa hivi nasema kwa Kiswahili. Nikamwambia nyie mnataka kunivusha, akasema kupeleka wapi? Nikamwambia mnanipeleka Tanzania. Wakaniuliza, kwa hiyo wewe unajua kwamba Tanzania unatafutwa, umefanya kosa? Nikamwambia sijafanya kosa lolote Tanzania, ila najua wananitafuta. Akasema kwa nini? Nikamwambia kwa sababu, nikasema loud mouth, yani kwa Kiswahili cha kwetu cha Tanzania unasema kidomodomo. Nikamwambia kwa sababu mimi ni kidomodomo. Kwa hiyo nikawa kama siwapi of course information, lakini mimi naamini lengo ilikuwa kunivusha, lakini hawakufanikiwa kutokana na hizi kelele. Lakini pia inaonekana walikuwa wanasita kwa sababu walikuwa wanaenda mahali wananiambia nijifiche, nasikia nje kuna sauti. Kwa hiyo siamini kama walikuwa wamepewa escort au walikuwa nini, walikuwa wanafanya vitu ambavyo labda walikuwa wanajitegemea au walikuwa wamefanya na kikosi fulani. Kwa hiyo baada ya muda wakati ule inaonekana kwamba simu zile ndo zilikuwa ni muhimu sana, hasa kwa mtu mmoja ambaye alikuwa amekaa mbele upande wa kushoto, ambaye ni kama nilivyosema alikuwa ananisemesha kwa Kiswahili na ananiita kwa jina langu.
Kwa nini unadhani walikuwa wanakutafuta?
Mimi naamini kabisa kwamba harakati ambazo nafanya kwa njia ya mitandao imekuwa ni njia ya baadhi ya watu kusema nchini Tanzania kwamba labda mimi naichafua serikali na kadhalika. Lakini kama mnavyofahamu, Tanzania kwa zaidi ya miaka 60 CCM imeshika hatamu na hairuhusu demokrasia. Mwaka 2025, mwaka huu, kutakuwa na uchaguzi mkuu, lakini pia kuna mabadiliko mengi ambayo yanaweza yakatokea kama sehemu ya uchaguzi, ikiwemo wananchi kupata uelewa zaidi, swala la katiba mpya. Kuna mambo mengi ambayo tayari yameshaanza kuzungumzwa, na kama mwaka wa uchaguzi pia ni mwaka ambao tumekuwa tukieleza sana kuhusiana na ukiukwaji wa haki za binadamu ikiwemo utekaji. Wameteka vijana wengi sana, lakini sio tu vijana, kama mtakumbuka wamemteka na kumua kiongozi mmoja wa upinzani Ali Kibao, na yeye pia mpaka sasa hivi hakuna kesi. Tofauti na Kenya, hata kule mahakama hazijalazimisha labda polisi iende mahakamani au kesi ianze. Kwa hiyo kila kitu kinategemea tu uchunguzi wa polisi.